Sio chama, ile ni taasisi. Ongea neno kabla sijafungua champagne. Karibu sana kwenye familia.
Yaani mtoto wa kiume kabisa yani unywe pombe yani, eh? Ona nakwambia umaneti kunywa pombe, eh? Pombe zinaongeza ukwilu. Unanuna kabisa unafula. Sasa bora ungezaliwa mtoto wa kike tu pimbi wewe, eh? Wauni tukushone wauni. Tukukamie. Wewe vipi wewe? Alafu ex wangu bwana hakuwa mtamu. Alikuwa aruki sarakasi. Unakunywa Son Choice ukitegemea utakutana na sarakasi kwenye katika chumba, alafu hamna lolote. Wewe usingeweza kumwacha kweli. Kwa hiyo ex wangu, kaa ukijua kabisa wewe sio mtamu, sikupendi na kuchukia mbwa wewe uliniumiza japokuwa una shape nzuri. Anyway, hii ni katika happy birthday bora Tanzania kuwahi kutokea kwenye katika maisha ndio hii hapa sasa. Hii happy birthday hata kama ingekuwa Chitoholi, hata kama ingekuwa Sudani, hata kama ingekuwa Dubai, hata kama ingekuwa Ethiopia ndani ndani, Mr. Mwanya lazima ningehudhuria. Kwa sababu TINWHITE ni mtu ambaye very peaceful brother, brother in charge, brother who advise me, brother who love me, brother who says that comment.
Usilie sasa, usilie.
Okay, thank you. Metisha mwanao sana. Kwa hiyo nina furaha sana kuwa hapa and I'm so happy to my brother and my condolences gift I will give you in front of your naked eyes. Macho yenu yaliyo uchi.
Mwenyewe.
Am I right?
Mwenyewe.
Thank you. Okay, thank you mkono. Unaitwa mkono? Okay, mimi bwana sina maneno mengi.
Karibu sana kwenye familia kijana, ndugu yetu Mr. Mwanya. Karibu kwenye familia ya taasisi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Asante sana. Karibu kwenye taasisi ya wachekeshaji. Tupo kwa ajili ya kusaidiana. Ngoja mwenyekiti, samani, ngoja kamata. Mwenyekiti ni mwanachama mtu anataka kuongea kidogo ili ajue taasisi kama taasisi. Huko tunakusaidia huko. Ongea kidogo.
Wenye simu zimepata shida sana.
Mimi nafikiri kwanza nimshukuru tu Mr. Mwanya yeye kwa kuwa mchekeshaji, ni mchekeshaji mzuri, lakini pia kwa hayo uliongea nimeinspire muda mrefu sana mimi TINWHITE kwenye kazi yangu mpaka leo umekuwa mchekeshaji, big up mzee. Lakini pia asante kwa hii 100,000 na shilingi 10,000, ilitakiwa iongezeke 9 ili zifanane. Kwa sababu kuna hii moja umeipunja. Pia nakukaribisha kwenye taasisi uje tukutambue na mengine yaendelee.
Anaongeza. Anaitwa Mr. Mwanya. You are welcome, Mr. Mwanya, you are welcome. Tena kidogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nafasi kidogo, nafasi kidogo. 8, 9. Chukua chama. Imeenda hiyo. Imeenda hiyo. Asante sana Mr. Mwanya. Na karibu kwenye familia. Taasisi ipo kwa ajili ya kusaidiana. Karibu sana. Wachekeshaji tuwe hivi, tusaidiane, tupendane kwenye birthday kama hivi. Kama mimi nilivyojitoa MC, Mwanya alivyojitoa kutoa miela, tusaidiane. Safi. Bado hajafungua champagne. Hii ni sio birthday, hii ni zaidi ya birthday. The worldwide. Kaa chini. Tuliweka chini. Yuko na bouncer Baba Juma kutoka Geti Mpya. Mwanya, your respect. The goes kukaza kwenye sitting is very nice. Yeah. Usiondoke. Tuko wote. Sawa eh? Yeah. Kadanse mkurugenzi ameandaa vyumba gorofa lote, watu wa online TV tutalala mule. Kila mtu ana chumba chake. Naomba nani Black malizia mazoezi yote huko. Lakini napenda kutambua uwepo wa bodyguard Baba Juma from Kitchen Team. Mumewe na mama Pili. Tutalewa leo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Itifaki, itifaki. Bouncer. Itifaki bouncer. Black, black, black. Mweka chini kidogo, mweka chini. Mweka chini, mweka chini. Black, nani kidogo. Mwambie take position. Ngoja picha baadaye. Sabufa.
Hebu njoo kidogo.
Mama Pili yuko wapi?
Sabufa.
Mama Pili.
Ufungue champagne. Sabufa.
Mama Pili.
Sabufa, you're welcome. Sabufa njoo.
Mama Pili. Nataka Mama Pili.
Sabufa. Sabufa.
Mama Pili yuko wapi?
Ah. Yuko na Mama Pili. Mama Pili ndo anaingia sasa. Jamani DJ, sindikiza mziki wakati nafungua champagne. Alafu ninaomba glasi, Tausi naomba glasi kwa ajili ya birthday boy. DJ, tusindikize tunafungua champagne namna hiyo.
Yes bwana, huyo alikuwa ni mmoja ya wasanii wa comedy ama naweza nikasema wasanii wa fani ya uchekeshaji ambao walihudhuria hapo kunako birthday party ya moja ya wachekeshaji wakubwa kabisa nchini, namzungumzia TINWHITE, ambapo leo alikuwa na birthday. Kumradhi, usiku wa jana alikuwa na birthday ambayo ilifanyika pale maeneo ya Bagamoyo, kwenye ukumbi fulani ambapo unaitwa Kadanse. Moja kati ya birthday ambayo ilikuwa imechukua watu wengi sana ni hii birthday ambayo imehusisha wasanii wakubwa na ni wengi kweli kweli. Miongoni mwa wasanii hao kama unaweza kuona kwenye video yako, kulikuwa kuna Mkono Mkonole, huyo ndiye alikuwa MC, ambapo baadaye akagewa jukumu zima la kuweza kufungua champagne. Na hapo kama TINWHITE anavyoonekana yupo kwenye high table ama meza ya juu kabisa kwenye moja na mbili ya kuweza kuwa ni miongoni mwa kama ni mwenye sherehe mkuu, kwa maana kwamba huyo ni birthday boy, lakini huyo ni Mkono Mkonole akijaribu kuonesha mawili matatu kwenye moja na mbili kwa ajili ya kuchekesha ama kufurahisha. Tutafahamu kwamba hawa ni wasanii wakubwa kabisa nchini wa fani ya vichekesho, wasanii ambao wameshafanya makubwa mengi kweli kweli na wasanii wa kitambo. Kwa sasa kuna wasanii wadogo wadogo wengi ambao wanachipukia na wanafanya vizuri, lakini hawa hatuwezi kuwasahau. Hawa ndio wakongwe ambao wameweza kuifanyia makubwa sana fani hii ya uchekeshaji. Party hii bwana ilifanyika maeneo ya, kama navyoweza kuambia, maeneo ya Bagamoyo kwenye ukumbi wa Kadamse, na ni party ambayo ilikuwa imehudhuriwa na wasanii wengi kweli kweli. Lakini party hiyo kama inavyoonekana hapo, hiyo ni Mkono akiwa kama ni MC akiwa na TINWHITE mwenyewe, kiongozi wa White Freedom, hapo akiwa anajaribu kuteta maneno mawili matatu. Party ilikuwa imehudhuriwa na baadhi ya wasanii wakubwa wakubwa sambamba na wanamuziki. Miongoni mwa wanamuziki ambao wamehudhuria fani hii, party hii ni pamoja na Rich Mavoko, ni ndugu ama ndugu wa damu kabisa wa Birthday Boy wa TINWHITE, ama mdogo wake wa damu kabisa. Aliweza kuonekana hapa Rich Mavoko. Pia aliweza kuwepo Dully Sykes, mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wameshafanya makubwa ama wametengeneza njia kwa ajili ya vijana wao kuweza kufanya makubwa. Huyo ni baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamehudhuria kwenye birthday hii, bila ya kusahau Tundaman na yeye alikuwepo kwenye birthday hii. Miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanazungumziwa kwamba angeweza kuwepo ni pamoja na Chidi Benz, lakini hakuwepo.